Nje ya ndoa yamekuwa pia ni tatizo kubwa. Mahusiano tu nje ya ndoa, yani kutoka nje ya ndoa na kudili na mtu mwingine ya in general imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye jamii yetu.
Hapo unazungumzia ni general.
Watu wamekuwa na mahusiano mapya kila siku, wamekuwa wakiwa na mahusiano mapya kila siku, wanaacha familia zao wanaenda kuwa na mahusiano mengine. Naitwa Joyce Maketa, ni afisa ustawi wa jamii, natokea katika wilaya ya Ilala na hudumu katika kata ya Kisutu.
Fahamu. Hivi karibuni kumeibuka na story wanasema wenyewe imetrend sana mitandaoni. Kamati ya Bunge huduma za jamii ilitoa taarifa kuhusiana na ndoa 300 kwa mkoa wa Dar es Salaam zinavunjika kila mwezi. Nataka nifahamu kwa uzoefu wako kuna shida gani? Shida ni tatizo ni nini?
Ya sawa, hilo ninaweza nikaeleza kwa uzoefu wa ushughulikiaji wa mashauri ya ndoa kwa kipindi chote ambacho nimekuwa nikishughulikia, kwa vitu unavyoviona na kwa kipindi cha karibuni jinsi unavyoona. Nafikiri kwa namna ambavyo takwimu zimetolewa na mamlaka, inawezekana kwa namna jinsi labda ya hali jinsi ilivyo, lakini ukiangalia kwenye changamoto ambazo tulizonazo, kwanza tunafahamu ndoa ni taasisi. Ndoa ni taasisi ambayo tunaitegemea sana kwa ajili ya makuzi na malezi ya watoto, lakini kwa mujibu wa kibiolojia au tunasema kwa mujibu wa kimaagizo ya kiimani, tunaamini kwamba mke na mume wanatakiwa waweze kuoana, waishi pamoja na mwisho wa siku watapata matunda, watazaa watoto na watoto wanatakiwa kulelewa. Sawa. Sasa familia, ndoa imekuwa ndio kitu ambacho ni cha msingi sana, ambacho kina kwanza tunasema ni lazima kiheshimiwe, ambacho tunatarajia kwamba tunaweza kukuza watoto katika jamii zetu. Sasa katika kuishi katika ndoa kumekuwa kuna vitu vingi tofauti. Kwa mazoea tu ya hali ya kawaida, ukichukulia ndoa za zamani na ndoa za sasa hivi. Zamani kulikuwa kuna namna ambavyo walikuwa wanaoana katika taratibu za zamani. Kwanza walikuwa wanaishi katika mila na desturi, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinawaongoza, tabuzi zinazowaongoza ili kusudi waweze kuishi. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaishi kwa kufata taratibu zilizopo katika jamii, hasa ambazo zinaongozwa na wale wakubwa walionao. Kwa hiyo watu walikuwa wanafata hivyo vitu. Ukiangalia katika maisha sasa hivi, jamii haziko hivyo. Zimeacha kabisa kufata zile taratibu ambazo zilizopo. Kwa hiyo kuna utofauti kabisa. Sasa watu wawili wanapooana, kwanza ni watu ambao wanatoka katika jamii tofauti tofauti. Na hasa ukiangalia sasa hivi watu hawaoani katika jamii moja. Watu hawaoana makabila tofauti tofauti, wamekuzwa makuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wawili wanapooana pamoja, wanakuja katika tabia tofauti. Hata kama wangekuwa waliishi kijiji kimoja, kabila moja, lakini ni watu ambao wanaishi wanakutana watu tofauti wenye tabia tofauti. Sasa wanapokutana katika hali ya kawaida, wakiwa kwenye kukutana mwanzoni, wanakuwa kuna hali ile ya upendo, kujaliana, kuthaminiana, kwa sababu wengi wanakuwa hawajazoeana. Pale wanapozoeana kuna kuanza kuibuka vitu mbalimbali ambavyo vinasababisha kila mtu aanze kuona kwamba huyu mwenzangu hapa kakosea, huyu mwenzangu hapa kakosea. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa katika kuishi kwenye ndoa kunajitokeza migogoro mingi ambayo naweza nikahitaja migogoro ambayo tumeizoea kuiona katika maisha kila siku. Sasa tunaweza tukaona katika maisha ya kindoa kuna migogoro mingi. Kwanza kuna ile watu kutokujali wajibu wao. Wajibu kwa ile commitment, kila mtu kujua kama commitment yangu mimi ni hii, yani wajibu wangu mimi ni huu kwenye ndoa, ili kusudi hii ndoa iweze kuexist au hii ndoa iweze kuchukua nafasi yake, mimi nina wajibu gani? Watu wengi tumekuwa hatujui wajibu wetu au tunajisahau au hatutegemea.
Kila mtu anajua mkubwa katika ndoa
Yes, hatutekelezi, yani hatutekelezi. Kama ni mwanamke unatakiwa kufanya jambo fulani, labda watu hawatekelezi wajibu wao. Lakini tumeangalia kuna migogoro ya watu kutumia vileo, vilevi kupitiliza. Limekuwa pia ni tatizo ambalo limekuwa likiharibu baadhi ya ndoa na mpaka wafikia watu wengine wanaachana, kwamba baada ya kutumia kilevi kumekuwa kuna lugha za kutokuelewana. Hiyo imekuwa hivyo. Lakini kumekuwa pia na changamoto nyingine katika maisha ya kindoa, masuala ya kiuchumi. Uchumi umekuwa ni tatizo ambalo limekuwa likileta migogoro sana kwenye ndoa.
na ukatili wa kiuchumi huo.
Kuna ukatili hapo, kuna aina mbili. Hapo sijaenda bado kwenye ukatili. Hapo nazungumzia tu kwanza kwenye uchumi wenyewe. Kuna watu wamekuwa hawawekani wazi kwenye masuala ya kiuchumi, mipango ya matumizi ya fedha na mambo mengine, au namna ya utumiaji. Kuna watu wamekuwa na utumiaji mbaya wa fedha, kuna watu wamekuwa na utumiaji mbaya wa fedha. Kutokuwa na uwazi katika matumizi ya kifedha. Pia ugumu wa maisha, yani kuliko kipato tunachokipata. Yaani kila tunavyopata kipato tunakiona hakitoshi. Kwa hiyo unakuta sasa watu kipato kinapokuwa kidogo kwenye familia kinaleta migogoro kwa sababu mahitaji pia yameongezeka. Umeona? Kwa hapo watu wanalumbana. Kwa hiyo eneo la uchumi limekuwa ni moja ya eneo ambalo limekuwa lita shida sana. Lakini pia kwenye uchumi hapo hapo kuna watu wanatofautiana vipato kati ya mke na mume.
Unakuta mume anapokuwa na kipato kikubwa, basi mwanamke anaishi kwa sababu mume wake ana kipato. Kwa hiyo anavumilia kila ambacho atafanyiwa kwa sababu anaogopa kuondoka pale kuna kipato. Sawa, ambayo inaingiliana na ukatili pia.
Ndio.
Lakini unakuta mwanamke pia anapokuwa na kipato kikubwa, pia imekuwa changamoto katika maisha ya kindoa. Kwamba unakuta dharau zinaongezeka labda kwa upande wa pili na nini na nini na nini. Ndio maana unakuta saizi hata single mothers wamekuwa wengi kwa sababu hawawezi kuvumilia chaos za ndoa kwa sababu ana uwezo wa kwenda kujimudu. Kwa hiyo umeona kwenye eneo la uchumi ni eneo pana sana linalohusiana pia na maisha ya kindoa. Sasa tukaondoka hapo tuende kwenye sababu nyingine. Unaweza kukuta kwenye eneo lingine tunaangalia mambo ya kusalitiana. Mahusiano nje ya ndoa yamekuwa pia ni tatizo kubwa. Mahusiano tu nje ya ndoa, yani kutoka nje ya ndoa na kudili na mtu mwingine, ya in general imekuwa ni tatizo kubwa sana kwenye jamii yetu.
Hapo tunazungumzia ni general yani.
Watu wamekuwa na mahusiano mapya kila siku, wamekuwa wakiwa na mahusiano mapya kila siku, wanaacha familia zao wanaenda kuwa na mahusiano mengine. Sasa katika kuwa na mahusiano kumekuwa na changamoto ambayo tunaihusianisha na topic ya tunasema nini, yani tunasema katika mmomonyoko wa maadili tunavyozungumzia manake. Sasa katika kutoka nje ya ndoa, sasa mtu anapotoka kwenye nje ya ndoa na mwenzake anapogundua tayari mgogoro unaanzia.
Kesi kama hizo nazo mnazipokea nazo.
Yani zinakuwepo nyingi na nyingi sana kesi ambazo zinakuwa ni za ndoa zina mahusiano makubwa sana na watu kutoka nje ya ndoa. Sawa. Sasa sababu za kutoka nje ya ndoa zinaweza zikawa zinategemeana na mambo mengi, lakini tunaihusishanisha sana mmomonyoko wa maadili kwa sababu tunajua mkishakuwa wanandoa mnatakiwa muishi kwenye ndoa.
Ushawahi kupokea kesi ambayo inaonyesha kwamba mwanamke hajui kupika labda akaachika na nini, ushawahi kutokea?
Yeah. Ziko kesi za ambazo sio za kuwajui kupika bali za uzembe wa kutimiza wajibu wa majukumu ambayo nimesema mwanzo kwamba hizi zinakuja kwamba mke wangu mimi ahudumii mtoto, mke wangu mimi ampikie uji, mke wangu mimi atunzi mtoto kama inavyotakiwa. Na hapo sasa inakuja pointi ya mwanzo niliyozungumza kwamba kila familia imekuzwa kwa tabia zake. Kwa hiyo mtoto wa kiume anaona kwamba mimi huyu mke wangu kwetu mama yetu alikuwa anatulea hivi, alikuwa anatuhudumia hivi, sawa. Lakini mbona mimi mke wangu, mtoto wetu amjali, mtoto hamhudumii, mtoto hali kwa wakati, mtoto hatunzi. Kwa hiyo hapo kunakuwa na mgogoro, ndio huo wa kutokutimiza wajibu. Imekuwa hivyo. Lakini tukiendelea kuzungumzia kwenye masuala ya changamoto za watu kutokuwa waaminifu na kuwa na mahusiano nje ya ndoa, sasa hiyo imekuwa ni mgogoro. Lakini sasa tukija kwenye pointi nyingine ambayo tunasema ni mmomonyoko wa maadili. Hapa mmomonyoko wa maadili umebeba vitu vingi sana. Tunaangalia katika maeneo ya mmomonyoko wa maadili kuna swala la watu kuiga tabia ambazo sio za kwetu na kuziingiza katika maisha ya ndoa. Yaani tunachukua tabia hata za kwenye mitandao, za kwenye movie na kuziingiza katika maisha ya ndoa.
Hili ndo limekuwa tatizo kubwa sana.
Ya, na limekuwa tatizo kubwa sana kwa sasa hivi, na ndio sababu ambazo ni sababu mpya tofauti na zile sababu ambazo nimetaja hata zamani zilikuwepo. Kwa hiyo unakuta watu katika maisha ya ndoa wanaishi kwa kuangalia mambo ambayo sio ya kwao, kuakti vitu katika maisha ya ndoa au matendo ya ndoa ambayo sio uhalisia wao na sio mazoea yao. Kwa hiyo mtu mwingine anakuwa hakubaliani na hiyo lifestyle mpya, au yule mtu ambaye amejaribu kuiga mitindo ambayo ni sio sahihi katika maisha ya ndoa, akaona ngoja niende nje ya ndoa nikafanye hivyo. Kwa hiyo anapokuwa katika maisha ya nje ya ndoa kwa kuakti usasa, haya mambo ambayo ameyachukua sio ya kwetu, yanaletea changamoto kwa huyo aliyekuwepo. Kwa hiyo unakuta mahusiano yanakuwa mabaya. Mwisho wa siku ana sikutaki, sikutaki, naomba uondoke. Mwisho wa siku unashangaa kesi, mwanamke anakuja analalamika, mimi na mgogoro wa ndoa, mume wangu hatuelewani, hatujashiriki miaka miwili, hatujashiriki miaka mitatu. Lakini issue nzima ni kwamba ameenda nje ya ndoa, lakini katika kufuata mkumbo wa tabia ambazo sio maisha halisi ya ndoa. Kwa hiyo unakuta tayari ile ndoa ina mgogoro mpaka inafikia hatua wanafikia hatua ya kwenda kuvunja ndoa kwa kufuata vitu ambavyo sivyo. Lakini pia katika mambo ya tunasema ya mmomonyoko wa maadili, tumekuwa tuna mmomonyoko wa maadili kwa vitu vingi vingi sana. Hata mambo ambayo tunayafanya, lifestyle ya wanandoa, kuanzia jinsi ambavyo wanalea zile familia zao, sivyo ambavyo ilikuwa.
Staili yetu ya zamani. Kwa watu wanaweza kapingana ndani ya wanandoa kwa kuwa mbona mimi labda mke wangu ana lifestyle hii ambayo ya ulezi wa watoto au ya nini ambayo mimi sikuizoea, au kwa nini mme wangu ana lifestyle hii ya watoto. Kuna watu wanalalamikia, mimi mme wangu anakuwa yani anakuwa karibu na mtoto wangu mpaka anaogopa, na unaona siku hizi mambo yamekuwa mengi ya malalamiko juu ya masuala ya ukatili kwa watoto. Kwa hiyo unaona lifestyle ambayo anaishi mme wake inapitiliza ya kisasa zaidi juu ya maisha ya watoto. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashauri na kukaa nao kuangalia, jamani, katika maisha yaliyo sasa lazima kuna wakati mwingine tuangalie tulikotoka, taratibu zetu tuliishi vipi katika maisha yetu ya kifamilia, wazazi wetu waliishi vipi. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili imekuwa ni eneo kubwa sana, na hata wakati mwingine imefanya mpaka watu kusahau imani zao.
Sawa, nataka nifahamu hapa. Kulikuwa pia na changamoto kwamba hapo watu ambao wanaolewa yani kuzidiana umri, yani mtoto mdogo anaolewa na babu mkubwa, labda pengine anapata kipato kwa hii hali ikoje?
Hiyo ndio inaingia katika kundi la mmomonyoko wa maadili. Kama nilivyosema ni pana. Sasa hivi ukiangalia hata kuna watu wana umri, unajua wanasema kwamba wanasema age is a number, kwamba wao hawajali. Lakini kweli kumekuwa kuna hiyo shida. Dhana ya kuolewa na watu wadogo au watu wakubwa inatokana na hii ya mmomonyoko wa maadili. Kwamba mtu anakimbilia kuolewa na mtu mzima kwa ajili ya kutaka life fulani ambayo anahisi kwamba kwa kijana wa umri wake hiyo life hawezi kuipata kwa sababu hana hicho kipato. Kwa hiyo anachoangalia ni kwenda kupata hicho, kwenda kuolewa na mtu ambaye anamzidi sana kwa sababu ana kipato kikubwa, ili kusudi aweze kukava aina ya maisha anayoitaka.
Ndoa zinadumu.
Awe huru, ana uhuru wa kifedha, awe anaweza kufanya matumizi makubwa, awe ana gari la kutembelea, la kuendelea kitchen party au wapi, awe na maisha fulani, awe na nyumba fulani, yani vitu fulani anavyovihitaji ambavyo anahisi katika kuvitafuta yeye kwa haraka hawezi kuvipata. Kwa njia rahisi ni kwenda kwa mtu ambaye ana kipato kikubwa, ana uwezo. Sasa unakuta na wale ambao ni watu wazima wanaoingia kwenye yale mahusiano ni wale ambao tena na wao wamefeli kwenye mahusiano yao waliokuwa nayo, wale ambao sasa tunasema mahusiano mengine, kwamba na yeye sasa ana mahusiano na mtu ambaye alikuwa wa ndoa yake au walika lake, na akaona yule ni mtu ambaye ni kijana bado ni mbichi, anamvuto, yani ile passion ndio inayomvuta, basi analazimika kwa gharama yoyote na yeye aweze kubali kuishi naye. Lakini vice versa yake iko ile ambayo sasa watu wanakuwa na mahusiano, watu wana pesa, ni wanawake wana hela zao, lakini wana mahusiano na vijana pia, iko ndani hiyo hiyo, kwamba mtazamo mtu anakuwa ana pesa, anakwenda kumchukua kijana mdogo kwa ajili ya kuweza kumtumia aidha kwa ajili ya muonekano wa kijana alionao, labda uhandsome wake au status yake au namna yake jinsi yote ilivyo, ili kusudi tu aweze kuonekana. Kwa hiyo haya yote ninayoyazungumza ni moja ya mmomonyoko wa maadili
Na ukumbuke huyu mwanamke hapa kaolewa, lakini anataka kijana mdogo, sio?
yanaingia humo humo, kwamba kutaka vitu ambavyo sivyo ambavyo tumevizoea, tunasema kwetu ni mmomonyoko wa maadili, kwamba tumeondoka katika uhalisia ambao tulionao, lakini tumekwenda katika maisha ambayo sio ya kwetu. Najua kabisa kila aina ya maisha ambayo nimeizungumzia hapa, ambayo amemuoa mtu mzima sana, amemuoa binti mdogo, au mama mtu mzima amemuoa kijana mdogo, hizo ndoa zina changamoto na mara nyingi nyingi zinakuwa hazidumu, zina migogoro mingi sana, na hata pressure zinakuwa nyingi. Yaani hata binti anapokuwa kama ameolewa na mtu mzima, lazima yule ambaye yuko naye kama ni mwanamume pressure lazima zipande. Yani anakuwa wivu mwingi kwa sababu akaangalia the age wise na yule ambaye na bado binti anakuwa anahitaji kushare na watu wengine na nini na nini, tofauti na mtu mzima ambaye anahitaji kupumzika. Kwa hiyo kuna disadvantage zake na advantage katika aina hizo za mahusiano. Ingawa tunasema kwenye mambo ya mahusiano ya kimapenzi huwezi kuyadiscuss sana, huwezi jua source yake, lakini ukiangalia kwa uhalisia wa haraka tu ni kwamba zamani haikuwa hivyo sana, ni mambo ambayo yako katika nyakati za sasa. Tukizungumzia mmomonyoko wa maadili ni mojawapo ya tabia mbalimbali ambazo nimezitaja. Kwa hiyo kiukweli changamoto, kwa sababu hizi tabia zinatokana na watu na watu, sio kwamba watu wote wanafanya hivyo, hapana, ni watu na watu. Kwa hiyo kama nilivyolizungumza kwamba ndani ya mmomonyoko wa maadili kuna mambo mengi ambayo nimetoka kuyazungumza hapa, hayo ya kimojawapo. Lakini kuna eneo ambalo pia tulitakiwa tulizungumzie. Katika uzoefu wa kawaida tumezoea ndoa zinavunjwa hata na ndugu, marafiki wanaweza kuingilia kavunja ndoa. Lakini kuna kitu kinaitwa ukatili. Ukatili ni moja ya sehemu ambayo imekuwa ikileta sana migogoro ya kindoa. Na ukatili huu umekuwa ni ukatili haswa wa kimwili, lakini pia ukatili wa kisaikolojia. Na huu aina hizi za ukatili zilikuwa zinaletwa pia na zilikuwa zinaletwa pia na aina zingine nilizozungumza ambazo zimesababisha, mfano ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini pia Yaani utumiaji wa vitu ambavyo ni substance abuse, yani kwamba hivyo vitu vimekuwa vikipelekea aina hii ya ukatili. Lakini vingine ni mifumo dume imekuwa ikipelekea ukatili ndani ya hizo ndoa.
Kwenye mfumo dume ikoje? Au 50 kwa 50?
Mfumo dume ni maana ni kwamba mfumo dume ni ile hali ya mwanamume kutaka yale maamuzi anayoyaamua yeye yafanyike kama anavyotaka yeye, na wala hataki upande wa pili kuweza kutoa maoni yake yoyote. Kwa hiyo hiyo imekuwa kidogo ikiletea shida. Kwa hiyo kuna watu imefikia tu hata unaweza kwamba hata mshahara wako uweke mezani hapo, hata simu yako usipokee, apokee baba. Umeona? Hiyo ndo design ya mfano wa mifumo dume. Kwa hiyo sasa hiyo ndio imepelekea hivyo. Lakini ukatili kiujumla ambao unafanyika kwenye ndoa umekuwa kusababishwa na sababu hizo tofauti tofauti, ambazo mwisho wa siku ule ukatili unapofikia hali mbaya, kuna wengine ndio wanaweza kujitambua mapema, lakini kuna wengine wanavumilia. Ndio tutasikia kuna wengine wameuawa kwa ajili ya masuala hayo. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiondoka katika hizo ndoa na kuamua kuachana kwa sababu ya kupitia ukatili. Kwa hiyo ukatili ni moja ya sehemu ambayo imepelekea sana migogoro katika hizi ndoa. Lakini kuna dhana nyingine ambayo nilitaka tena kuiongezea, ambayo katika masuala ya hizi sababu ambazo tunazizungumzia za ukatili, kwamba katika ukatili, katili zingine ambazo zinafanywa, mfano kuna mtu mwingine anaweza kaondoka kwenye ukatili kwa sababu tu mwanamume anafanya ukatili hata kwa watoto.
Yes.
Yaani anapiga watoto, anatesa watoto, kwa mama anashindwa kuvumilia, saa nyingine anaamua kuingilia kufanya hiki, anapata kipigo au saa nyingine anafukuzwa, anaondoka. Kwa hiyo eneo la ukatili limekuwa kubwa sana katika hizi ndoa zetu, kupelekea sasa hata ndani mwisho wa siku ndoa zinavunjwa katika sababu hizo ambazo tunazizungumza. Kwa sababu za kuvunja ndoa zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba sijui tusemeje, lakini hali si shwari. Tunahitaji sana kuweza kujitathmini, kuangalia hizi sababu ambazo zipo. Kuna sababu ambazo tumesema ni za zamani ambazo tumezizoea kuzisikia, lakini pia tuangalie hizi sababu ambazo ni za sasa ambazo haswa zimekuwa ni changamoto na issue nzima ambayo inabeba sana haya mambo mengi ambayo tunayaona sasa hivi, hata hizi ambazo tumesema ni mmomonyoko wa maadili na tabia na sababu zingine haswa zimebebwa na changamoto ya malezi. Kwa hiyo malezi ni sehemu ya msingi ambayo tunatakiwa tuisimamie, kwa sababu tumesema kabisa kwamba ndoa ndio institution ambayo inamkuza mtoto. Ndoa ndio familia.
Lakini kuna ile mtu anavumilia lakini anateswa, anavumilia, anavumilia, mwisho wa siku ndio unakuta mtu ajikajinyonga, ajifanya nini. Mtu kama huyo, matatizo kama si hapo yanajitokeza sana.
Sasa haya ya kujitokeza kupitia kwetu kwamba amevumilia mpaka amejinyonga, hapana, anaweza akavumilia kule kule, lakini alikuwa hajawahi kufika kwetu.
Nataka nijue hatua.
Ila katika uhalisia kwamba anaweza kweli mtu akavumilia mateso, akavumilia, akaambiwa ndoa ni uvumilivu, basi akavumilia kila aina ya tatizo, kila aina ya ukatili akavumilia, kwa sababu ameambiwa tu avumilie. Na wengine wamekuwa mpaka wakirudi kwenye familia zao wanaambia rudi kwenye ndoa. Umeona? Kumbe mwenzao kule anaathiriwa. Umeona? Na vitu vingine ambavyo unaweza nikazungumza kwamba wanajamii waweze kuelewa, kuna aina za ukatili ambazo mtu anapitia kwenye ukatili ambazo hata hawezi kumtamkia mzazi wake. Si unanielewa?
Hapo inakuwaje sasa?
Ndio ninachozungumza kwamba katika huu mmomonyoko wa maadili kuna aina za ukatili ambazo mwanamke anazipitia kwenye ndoa yake kiasi kwamba anashindwa hata kumwambia baba yangu au mama yangu au ndugu zake kwamba jamani, mimi nafanyiwa ukatili wa aina hii. Anavumilia. Ndio maana unasikia wengine mpaka wanauawa, kwa sababu anajua kabisa kwamba nikizungumza aina hii tatizo ni aibu, au nikifanya hivi. Kwa hiyo kuna wanawake wanapitia changamoto kwa aina za ukatili ambazo wanazipitia. Kwa hiyo hata unakuta wanawake wengine mpaka unakuja kumpata ameshaathirika sana. Yaani ameshateswa, amekonda, yani unakuta mwingine mpaka hata afya yake sio nzuri kutokana na ukatili ambao amekuwa ameupitia, kwa sababu hakuweza kusema kwa familia.
Okay. Nataka nifahamu utaratibu, kwa mfano mtu akikutana na changamoto kama hizi za mahusiano, za nini, za kuteswa na nini, ili kuwapata nyinyi nitakia afanyeje? Au kutumia hatua gani mpaka kuwafikia nyinyi? Au nyinyi mnawatafuta au nyinyi mnatafuta hao wenye changamoto au wenyewe wanakuja ofisini kwenu?
Yaani ni katika mfumo wa ukatili, ndio maana tunatakiwa kutumia vyombo vya habari kama hivi ili kusudi jamii iweze kuwafikia watu. Waweze kuelewa ukatili ni nini na wanatakiwa kuripoti vipi. Sawa, naomba niseme tu kwa kifupi. Tunapozungumzia swala la ukatili, tunazungumzia ni kile kitendo ambacho kina mtu anafanyiwa kwa nguvu na kinaathiri uwezo wake katika maeneo tofauti tofauti. Kwanza amefanyiwa bila ridhaa yake, na kitendo kinakuwa ni cha nguvu ambacho kinaweza kumwathiri kimwili, kisaikolojia ama kiuchumi ama vyovyote, au kumwathiri katika Uhalisia wa masuala yake yote ya kijamii na kushindwa kufanya mambo mengine au kushindwa kujikwamua katika mambo ya kijamii ambayo anaishi.
Ndio.
Kwa hiyo mfano tukichukulia ukatili wa kimwili ni ule ambao mtu anafanyiwa vitendo vya kipigo, kuumizwa kwenye mwili, kuminywa, kufanyia kitu chochote ambacho kinamsababisha mwili wake uumie au apate madhara yoyote au ulemavu, hata wengine wanakufa. Hiyo ni aina ya ukatili wa kimwili. Lakini ukatili wa kisaikolojia ni ule ukatili ambao nimeuzungumza mwanzo, ambao unaathiri uwezo wake wa kiakili, aidha kwa kutukanwa au kuambiwa maneno mabaya au kusaliti, maneno ya kuinsult. Yaani anakuwa insulted na mtu, yani maneno makali ambayo yanamchoma moyo na kumuumiza.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.